Je, imani yako inayumba? Una mashaka na nguvu za Yesu? Jenga imani kwa Yesu, atayabadili maisha yako. Jenga imani kwa Yesu, atayabadili maisha yako. Kama binti wa Yairo alipona, shida itakwisha. Je, imani yako inayumba? Una mashaka na nguvu za Yesu? Jenga imani kwa Yesu, atayabadili maisha yako. Jenga imani kwa Yesu, atayabadili maisha yako. Kama binti wa Yairo alipona, shida itakwisha. Kama binti wa Yairo alipona,
Nawe shida yako,
shida
yako
itakwisha. Kama binti wa Yairo alipona,
nawe shida yako,
shida
yako
itakwisha.
Umefungua Biblia yako? Umefungua Biblia yako? Haya, umefungua simu yako? Najua zingine Biblia hazipo hapo. Umefungua simu? Wale wenye simu, hebu nyosha juu kama umefungua simu au Biblia. Basi usipafunge hapa, tutatoka mahali hapo. Kitabu hicho cha Wafalme wa Kwanza 17, tutaanzia mstari wa 8. Tuombe. Baba, tunafungua neno lako. Tubariki na neno hili. Mimi na yeyote atakayesikia, tusikie kile ambacho umekusudia tusikie asubuhi ya leo. Katika jina lako tunaomba, amen. Wapendwa, labda niseme kama unatafuta kichwa utii wakati wa vichache, au imani kabla ya baraka, kwamba imani huja ndipo baraka baadaye. Nianze kwa kusema kwamba zipo nyakati katika maisha. Ziko nini? Ziko nini? Ziko nyakati katika maisha ambapo kila kitu kinaonekana kuwa kigumu. Kila kitu kinaonekana kukauka. Inawezekana hujafikia hicho kipindi, bado hujaishi. Nguvu zako zinakauka. You have no strength. Nguvu, huna nguvu. Rasilimali zako zinakuwa chache, zinaonekana kukauka. Fursa, unatafuta fursa binafsi na za pamoja, nazo zinaonekana zinakauka. Na hata wakati mwingine tumaini lako linaanza kufifia. Ninaongea na mtu hapa? Unaomba lakini hakuna kinachoonekana kubadilika. Kuna shahidi? Unaomba lakini hakuna kinachoonekana kubadilika. Unatoa sadaka, zaka, unasaidia wenye shida, unatoa lakini hakuna kinachoonekana kuongezeka. Unaamini lakini hali inaonekana kuwa mbaya zaidi. Unaamini Mungu atakuponya, Mungu atakubariki, lakini hali inaendelea kuwa mbaya zaidi. Hali hii ndiyo iliyokuwepo katika siku za Nabii Eliya. Nchi ilikuwa chini ya hukumu ya Mungu. Nchi imelaniwa, mbingu zimefungwa, hakukuwa na mvua, kulikuwa na njaa, njaa kila mahali. Sasa Inawezekana huna uzoefu wa hiyo kitu, lakini iliwahi kuwepo njaa wakati fulani huko zama za wana wa Israeli, ambapo wazazi walianza kula watoto. Kulikuwa na njaa ambapo mavi ya punda ilikuwa ni dili. Njaa kila mahali. Na katikati ya hali hii, kukiwa mbingu zimefungwa, mvua hakuna, njaa kila mahali. Katika hali kama hii, Mungu anamwambia nabii Eliya, nabii wake, jambo la ajabu sana. Kuna njaa, hata mtumishi wa Mungu naye ana njaa. Ana siku kadhaa analetewa mkate na kunguru. Nabii wa Mungu naye ana njaa, na ndipo Mungu anamwambia nabii jambo la ajabu. Sio aende kwa mfalme, sio aende kwa mtu tajiri fulani mahali fulani amemuona, lakini aende kwa mjane. Aende kwa nini? Aende kwa nani? Na mjane huyo hayuko katika Israeli wala si Myahudi. Aende kwa mjane katika nchi ya kigeni. Leo nataka tujifunze ukweli mmoja wenye nguvu sana, kwamba Mungu anafanya miujiza ile niliyoimba waimbaji. Mungu anafanya kazi zake zilizo kuu pale rasilimali zetu zinapokuwa chache, lakini imani ni kubwa. Rasilimali ni namna gani? Lakini imani namna gani? Kubwa. Katika hali ya dhiki na uchache, lakini imani haijakauka, ndipo Mungu anafanya mambo makuu. Hebu tusome neno la Bwana, ule mstari wa 8 na wa 9. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta. Huo ni mji huo ulio mji wa Sidoni. Sidoni ni nchi ya kipagani, miongoni mwa makabila yaliyokuwa maadui wana wa Israeli. Nenda mpaka Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukakae huko. Mungu anamwambia Eliya, ondoka kutoka katika nchi ya watu wa kwenu, ondoka kwa Yahudi, nenda mpaka ile nchi ya Sidoni, kwenye mji patiko, anasema mji wa Sarepta, ukakae huko. Wanasingida, mnanisikiliza? Mnaelewa vizuri hapo? Hamtumi kwa mshiriki wala kwa mzee wa kanisa, lakini anamtuma nje ya mji ambao ni mji wa maadui, na kwa mahali ambapo kwa kweli hajui kwa nini Mungu anamtuma. Alafu mstari wa 9 anasema, tazama nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimemwagiza mjane wa huko Sarepta, nchi ya Sidoni, akulishe. Mungu anasema nimemwagiza, ondoka. Nabii Eliya amejifunza kutii na kuamini. Hata hivyo kuna njaa. Umeona wapi kunguru achukue mkate akuletee wewe? Kwani wewe ni nani? Kunguru hahitaji mkate. Lakini amepata uzoefu kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya hata ndege wa angani wakakuletea chakula ukaishi kwa kupata chakula ambacho kinakuwa delivered na kunguru. Siku hizi kuna huduma ya delivery mijini. Pastor Panga sio Bolt anayedeliver chakula, sio mtu anayedeliver chakula, ni ndege. Pastor, utakula au hutakula? Kuna wengi tunaochagua baraka Zinakuwa delivered namna gani? Mungu anadeliver chakula kule kule nyuma kupitia kunguru. Eliya amejifunza kutii, hata hivyo hana cha kupoteza. Kuna njaa, kuna njaa, kuna dhiki, lakini pia anatafutwa, maana ndiye aliyeenda kwa mfalme Ahab kusema hakutakuwa na mvua, halafu akaondoka, anaishi mafichoni. Mungu anasema ninakutuma, nenda Sarepta huko, nimemwandaa mwanamke mjane na huyo atakulisha. Kisa hiki kinatokea wakati wa utawala wa Ahab, mmoja wa wafalme ambao Biblia inasema wafalme waovu sana katika Israeli. Walikuwa wanaabudu sanamu, Baali alikuwa anaabudiwa, uovu wa kiroho ulikuwa umejaa. Na Mungu akaleta ukame, hakuna mvua, hakuna chakula, hakuna uhai, kila kitu kimekauka, mifugo imekufa. Jambo la kushangaza ni hili, Mungu anampeleka Eliya Sarepta ya Sidoni, sio Israeli, bali kwa watu wa mataifa wasio Wayahudi. Wazo hili lilikuja nilipokuwa nikipita katika vijiji ya wilaya ya Iramba na hii wilaya nahitaji hii Karama na Singida vijijini. Mungu anao watu huko.
Yes. Yes.
Mungu anao watu huko. Watu wa Mungu hawaishi tu makao makuu ya mtaa, wanaweza tukue sana.
Yes.
Hawaishi Unyankindi na Singida na Kiombo. Huko Mungu anao watu. Jamani, Mungu anao watu. Hii ina maana kwamba Mungu hafungwi na taifa au kabila. Mungu hafungwi. You are not special. Wewe sio special kwa sababu ulizaliwa katika Usabato. Wewe sio special kwa sababu babako alikuwa ni mzee wa kanisa au mchungaji. Mungu hafungwi na makabila yetu na mazingira yetu. Mungu ni Mungu wa wote. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Amen.
Nini ndugu zangu? Ulimwengu. Ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila mtu aaminie asipotee.
Amen.
Na mpango wa Mungu, hii ina maana kwamba mpango wa Mungu unavuka mipaka. Mipaka ya nchi, mipaka ya taifa, mipaka ya kabila, mipaka ya umri, mipaka ya social status, elimu, mipaka ya utajiri na umaskini, mipaka ya warefu na wafupi, mipaka ya weupe na wekundu, mipaka ya walio na shukurani kama Pastor Panga na sio na shukurani kama Pastor Melkiori, mipaka ya Mungu inavuka mipaka. Na ukitizama watu wa Mungu, I say tuna tofauti kubwa sana. Lakini jambo moja wote tunamuita baba yetu aliye mbinguni. Ni baba yako, ni baba yako yule, ni baba. Na bahati nzuri baba hana wajukuu. Yaani wewe umezaa mtoto, wewe na mtoto wako wote wanaitwa watoto wa Mungu. Mtajuana wenyewe. Mtajuana wenyewe. Lakini Mungu hana wajukuu. Wote tunaitwa watoto wa nani? Wa Mungu. Na kila mtu ataubeba mzigo wake mwenyewe. Ukishaamini na kuelewa, utabeba mzigo wako mwenyewe. Hakuna mipaka. Lakini pia ina maana kwamba Mungu anafanya kazi hata nje ya kanisa.
Amen.
Hili ni jambo gumu sasa kulielewa. Mungu anafanya kazi hata nje ya kanisa.
Kabisa. Amen.
Historia ya kanisa la Twinkle na mzee huyu ambaye familia yake imetoa kiwanja pale mbali na Dar es Salaam kuona watoto wake. Mtoto wake jana nimegundua kwamba hapa alipofikia kwa mtoto wake, mtoto wake mwenyewe alikuwa sio mshiriki, ila mke wake ndiye mshiriki. Na kwa sababu alikuwa anaugua, washiriki wakaja kuona baba mkwe wa mshiriki wao, kumwombea na kumtia moyo na kumtunza na kushiriki neno la Mungu. Mwisho huyu baba akaamini na mke wake wakabatizwa, wakiwa bado wanatibiwa.
Amen.
Ikaja shauku katika moyo wake kwamba nikipona nitarudi kwetu kijijini, nimeacha washiriki wenzangu kanisa la zamani, nitashare habari njema ya ukweli niliyoupata.
Yes.
Lakini kabla hajapona akaanza kuandikia barua na kuwatumia vitabu. Vitabu vikatafuta tuma kijijini kwake. Akamwambia, lakini bado mtoto wake sio mshiriki. Akaweka nadhiri kwamba nikirudi kijijini, napenda injili ipelekwe kijijini, napenda pale mahali pajengwe kanisa.
Amen. Yes.
Akaweka hiyo mambo wazi kwa watoto. Akafa kabla hajarudi kijijini. Na alipokufa, bahati nzuri watoto wake wakasema yale maneno mzee aliyosema. Kanisa na wadau wakaamua kuja kufanya effort pale Mtingo
Amen. Amen.
pamoja na vyombo vya media. Effort ikafanywa, ndipo kajulikana kwamba mzee alitaka kanisa lijengwe. Ukoo wakaamua kutii ombi la mzee, wakatoa ardhi bure, kanisa limejengwa.
Amen. Amen. Amen.
Mungu alifanya kazi na hii familia, si washiriki.
Yes.
Na hata leo huyo mtoto wake bado sio mshiriki, lakini anachanga fedha kuja kufanya effort, anachanga fedha kuja kujenga kanisa, bado sio mshiriki. Mnanielewa ndugu zangu? Mungu hana mipaka, lakini Mungu anafanya kazi hata nje ya kanisa. Roho wa Mungu atakapokuwa amemwagwa katika maisha yetu, atafungua macho kwamba tutafanya na kila aliye tayari kufanya kazi ya Mungu, kupeleka kazi ya Mungu mbele.
Amen.
Tutafanya na mwenyekiti wa kijiji, tutafanya na kiongozi wa kata, kama ambavyo tulikuwa kule Loliondo wiki kama tatu zilizopita, tukakutana na wazee tukitenga kanisa, wazee wa Kisonjo zaidi ya 11. Labda mtakuwa mmeona picha, hata hamwezi kumtambua mwenyekiti wenu, maana mimi sasa ni Msonjo na nilikuwa nimevaa Kisonjo na nimekusudia kuendelea kuwa Msonjo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazee wale waliketi pamoja na sisi, tunatafuta washirika wa kutenga kanisa, process yote tukamaliza, wako hapo, wamekuja wanaangalia mambo yetu, wanatupeleleza. Tukawashukuru, tukawaombea, na wao wakasema wanataka kutuombea.
Amen.
Tukasema karibuni, wakatuombea. Na sasa tumepata marafiki kwenye kijiji kile. Tunapokwenda kuhubiri, tunapitia wazee wenzetu zaidi ya 10 na kitu, ili tunapofanya mipango wao wamekuwa sehemu yetu, si washiriki, lakini wamefungua milango ya kazi ya Mungu. Na kanisa la kwanza katika jamii ya Wasonjo lilitengwa wiki 2-3 zilizopita, la kwanza.
Amen. Yes.
Na tuna mwinjilisti wa kwanza Msonjo, ameenda shule ili aje afanye kazi katika jamii ya Wasonjo.
Yes. Amen.
Mungu anafanya kazi hata nje ya mipaka ya kanisa. Tufungue milango na tujiandae kufanya kazi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, si kwa kuongozwa. Mungu anataka hata katika mipango yetu tuhakikishe tunamtanguliza Yesu. Tutahakikisha kwamba tunamtanguliza Yesu. Eliya anaondoka na kwenda Sarepta. Anapofika lango la mji, anakutana huyu mwanamke mjane akikusanya kuni. Huyu mama anapokusanya kuni, hakusanyi kuni akapike chakula kwa ajili ya sherehe. Anajiandaa kupika mlo wake wa ngapi? Wa mwisho, ili ale yeye na mwanaye waweze kufa. Kuna hoja kadhaa hapa nitaka kushiriki na ninyi. Mstari wa kwanza, hoja ya kwanza, mstari wa 11, mstari wa 10 anasema, Basi akaondoka kaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kufanya nini? Nipate kunywa. Mwanamke huyu alikuwa masikini. Mwanamke huyu alikuwa mpweke. Mwanamke huyu alikuwa amesahauliwa na jamii yake. Mwanamke huyu alikuwa anajiandaa kufa. Lakini hoja ya kwanza ya kiroho, jambo la kwanza tunaona hapa ni kwamba Mungu anakuona hata mahali pako pasirini. Hata unapokuwa huonekani na mtu yeyote, hata kama umepotea kwenye ramani ya maisha ya watu wengine, hata kama thamani yako imeshuka, na hata kama kesho yako haipo, maana jiandaa kufa, Mungu anakuona. Mungu anakuona. Mungu anakuona. Umefilisika, Mungu anakuona. Una changamoto kwenye familia, Mungu anakuona. Una changamoto shuleni, Mungu anakuona. Una matatizo mpaka una vidonda vya tumbo, Mungu anakuona. Unapungua kwa sababu ya shida na watu hawajui kinachoendelea, Mungu anakuona. Mungu alimuona huyu mwanamke mjane katika kijiji na mji mdogo, katika taifa la kipagani, mjane na yeye mtoto wake, maisha ya kimasikini, lakini Mungu alimuona, na bado Mungu alikuwa na mpango na maisha yake. Mpango wenyewe sio mdogo, ni wa kuokoa maisha ya nabii. Mungu anamtumia mwanamke huyu kufanya mambo makubwa, na habari zake leo zimeandikwa. Wewe zako zimeandikwa wapi? Je, kama Biblia ingeandikwa, je, habari zako zingeandikwa? Mimi nafikiri zingeandikwa. Mimi nafikiri zingeandikwa. Natamani uamini kwamba zingeandikwa. Si kwa sababu ya elimu yako, si kwa sababu ya utajiri wako, si kwa sababu ya kabila lako, lakini kwa sababu Mungu ameweka kitu ndani yako cha thamani. Na yule mwanamke Mungu alipomuona, nabii anaenda anamuomba amhudumie. Mungu anakuona. Mungu anakuona. Hakuna aliyemuona, lakini Mungu alimuona. Ndugu yangu sikiliza. Mungu ana utaalamu wa kuona watu walioko sehemu zilizofichika.
Yes.
Mungu ana utaalamu. Yaani Mungu ana utaalamu wa kuona mtu yeyote mahali popote hata palipofichika. Yaani Mungu ana utaalamu hata ukienda chini ndani ya meli, Mungu anakuona. Hata ukiomba utupe baharini ukamezwa na samaki, Mungu anakuona. Tena anakutuza kwenye samaki, alafu unaenda kutapika, unajikuta huko kijijini kwako pale pale ulipokataa kwenda. Mungu anakuona. Hakuna mahali pa kukimbilia mbele za Mungu. Ndugu zangu, hata changamoto zinapotokea tusitafute kujificha. Hatuwezi kujificha mahali popote, iwe ni viridini, iwe ni wapi, Mungu anatuona. Nalikumbusha ile mzee aliyekuwa anapenda kuiba. Ni kisa niliambiwa na babangu mmoja, vile visa vya utotoni. Mzee alikuwa ni mwizi, anapenda kuiba mahindi, hawalimi. Ikifika wakati mahindi yameiva, anaenda kuiba mahindi ya wenzao. Lakini akafundisha watoto wake kuiba. Akamchukua kijana wake mmoja, siku moja kulikuwa na mti katikati ya shamba, akamwambia mwanangu, panda juu ya mti, kusema magunia, sema angalia kaskazini, je, kuna mtu? Akasema hamna mtu baba. Huku nyuma? Hamna mtu. Angalia kulia, kuna mtu? Sema hamna. Na huku asema hakuna. Mzee akaanza kukata mahindi ya watu. Ghafla mtoto akamwambia, ngoja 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 baba kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Anambia nini? Akasema baba, umeniuliza niangalie kule mbele na huku nyuma, na ukaniambia niangalie kulia kwangu na kushoto, lakini umesahau kuniuliza kuangalia juu. Nani kanielewa? Nani kanielewa? Umesahau kuniuliza niangalie juu. Maana juu siku zote kuna mtu anatuona. Siku zote juu kuna mtu anatuona.
Wengi tunaishi dini, tunaogopa wazee wa kanisa, wachungaji, wazazi, marafiki, lakini tumesahau kumuogopa Mungu anayeona mpaka sirini. Tuna Mungu aliye na utaalamu wa kuona watu walioko sehemu zilizojificha. Kwa hiyo rafiki yangu, afichaye dhambi hatafanya nini? Kumbuka, Mungu anakuona. Unaweza kujisikia umesahaulika katika huduma, unaweza kujiona hauonekani kanisani, uko peke yako katika changamoto, lakini Mungu anajua ulipo. Alimtuma Eliya moja kwa moja kwake, nenda Sarepta katika nchi ya Sidoni, huko kuna mwanamke mjane, nimemwandaa kukulisha. Mungu alikuwa na specific instruction, alijua aliko. Mungu anajua uliko. Mungu anajua wale washiriki kijijini, yule mshiriki anayeomba peke yake nyumbani, yule mtu ambaye hana chakula. Mungu mwanamke anayehitaji kulea watoto peke yake, labda inawezekana umeachwa au changamoto zilitokea na watoto unalea mwenyewe. Mungu anakuona na Mungu atakusaidia. Mchungaji anayefanya kazi kwa bidii, lakini mwenyekiti wake hata siku moja hajawahi kumwandikia barua ya kumwambia, ya kumtia moyo. Mungu anakuona pastor. Mungu anakuona. Wazee wa kanisa mnaopambana, lakini mchungaji anasema ninyi wazee sijui mmelala. Mungu anawaona. Mtumainie mshiriki unayejitahidi, hata hujanunua chakula siku hiyo, lakini umetoa, sema wewe toa toa, lakini kazi ulipoteza, hujamwambia mchungaji au mzee wa kanisa ulipoteza kazi miezi mitatu iliyopita. Mungu anakuona, mtumainie yeye. Mungu anakuona. Inawezekana wanadamu wenzako hawajakuona, lakini Mungu anakuona. Haujasahulika mbele za Mungu, na Mungu bado ana mpango na maisha yako. Hoja ya pili, imani hupimwa kabla ya muujiza. Angalia mstari wa 11 mpaka 12. Imani hupimwa kabla ya nini? Ya muujiza. Alipokuwa akienda, sasa ameomba maji ya kunywa, alikuwa na maji kidogo, anaenda kumchukulia maji. Na ndipo mstari wa 10 anasema alipokuwa akienda kuleta, akamuita tena akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Mstari wa 12, naye akasema, unajua Eliya ameamini Mungu amesema nenda kwa mwanamke nimemwandaa atakulisha huko, si ndio? Kwa hiyo Elisha amekuja na confidence kwamba kuna chakula huko. Mungu amesema nenda Sarepta Sidoni, kuna mwanamke mjane nimemwandaa atakulisha. Kwa hiyo kwa kweli ukitizama hana kosa, ameaminishwa kuna chakula. Kwa hiyo ameomba maji, akaomba na mkate. Hapa ndipo alipoelekezwa na Mungu. Hebu fikiria unapokuwa umeomba na unaamini Mungu amekuongoza kwa mtu na huyo mtu atakusaidia, alafu unakwenda huko kwa imani kabisa, sema leo matatizo yangu yataisha, nitaenda kumwona mchungaji Migombo, matatizo yangu yote yataisha. Kumbe Mungu ameandaa moyo, hakuandaa vitu. Mungu aliandaa nini? Lakini sio vitu. Mzee, roho hii radhi, lakini vitu huna. Yule mama akaamua kusema kweli. Kwanza akasema kama Bwana Mungu wako aishivyo. Yaani anasema, nasema ukweli kabisa kutoka moyoni. Kama Bwana Mungu wako anavyo nini? Aishivyo, sina mkate. Wale mnaenda kuomba mikate, kuna wakati tunakuta mikate hakuna. Sina mkate. Naomba hela ya karo, naenda kumwomba, hana hela ya karo, hata hajalipa chumba. Sina mkate, ila sina mkate, ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili. Yaani huhitaji kuokota kuni nyingi. Sasa una konzi moja ya mkate, Yaani ya kupashia kachapati tu, unahitaji kuni nyingi. Naokota kuni mbili. Kule kwetu tulikuwa tunakata mti alafu na upasua pasua. Naokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tule, alafu tufanye nini? Yaani ni wale watu ambao hata hawamlaumu Mungu. Ukame umekuwa miaka mingi, watu kadhaa wameshakufa, wamepoteza maisha yao, na wewe umebaki tu hapo kijijini, ndio bado na survive. Na zamu yako imefika, umeishiwa. Uko tayari na wewe kufa na kuiweka roho yako mikononi mwa Bwana. Sasa Elia akamwambia usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema. Yaani kapike hiyo konzi yako ya mkate, nenda kapike, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee. Huyo alikuwa mchungaji wakati ule, sijui wa sasa kama mngemuelewaje, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Yaani ni kama haelewi, yaani haelewi kwamba kilichopo atakuwa yeye tu na mwanae wafe. Kama ni kufa, nipe kwanza. Si hata hivi naenda kufa. Si hata hivi tunaenda kufa. Kafanya hivyo hivyo, nenda kapike hapo kamkate, halafu unipe mimi kwanza, halafu ndipo ule wewe na nini na mwanao. Hata hivyo uhitaji chakula kingi sana kufa. Yaani, lakini nipe mimi. Mimi sina mpango wa kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi leo sina mpango wa kufanya nini? Wa kufa. Wewe ngoja mimi nipatie nini kwanza, halafu sasa kilichobaki uwapatie, utakula wewe na mwanao. Pastor Melchior, hebu kajaribu kuwashikia wako mwenyekiti. Huyu ni mjane. Hapo kuna changamoto mbili. Ya kwanza, Elia ameaminishwa na Mungu kwamba nenda kwa mjane atakulisha huko, na yuko tayari kula. Elisha anajua kuna mpango, mvua haijanyesha na anangoja neno kutoka kwa Mungu ili ukame utoke. Anajua bado Mungu ana mpango naye. Huyu mwanamke yeye hana kesi na Mungu, yuko tayari kufa na alicho nacho kinatosha kwa siku moja afe. Na Mungu ana mpango wa wote wangapi? Wawili. Sasa hoja ya pili inasema pale kwamba imani hupimwa kabla ya nini? Ya muujiza. Anachomwambia Elia, anachomwambia huyu mama, anasema kwamba unipe kwanza mimi hicho kidogo ulicho nacho, unifanyie kwanza, kisha ujifanyie nafsi yako. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi, lile pipa la unga halitapunguka wala ile chupa ya mafuta haitaisha hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Anasema nipatie, halafu kula na wewe. Nakwambia usiogope, nakwambia usiogope, hutakufa, kwa sababu pipa lako kale kaunga uliko nako hakatapunguka na wala mafuta hatapunguka mpaka mvua itakaponyesha. Elia anamwambia amini, Mungu atakufanyia muujiza. Mimi ukinipa nitaishi, na wewe pia Mungu hatakuacha ufe. Nipe kwanza mimi. Halo, wale mnaozungumza uwakili ndio uko hapa. Nipe kwanza. Nimepata 100,000, halafu renti yako ni 100,000, mshahara wako ni 100,000. Neno la Mungu linasema lipa zaka na sadaka. Unafikiria nikilipa zaka na sadaka kwenye hii 100,000 sitakuwa na uwezo wa kulipa chumba changu, maana chumba ni 100,000. Mungu anasema nipatie kwanza mimi, nipatie kwanza mimi, nipatie zaka mimi kwanza, nipatie na sadaka. Yaani ni hii tu nimepata, Yaani hata hivyo, yaani hata kula siwezi kula. Hii inapeleka moja kwa moja. Mungu anasema nipatie kwanza mimi zaka. Mungu nikupatie na baki 80, nimeshapewa notice, nipatie kwanza mimi zaka. Ninazungumza, mnanielewa au hamnielewi? Mnanielewa ndugu zangu? Imani hutangulia kabla ya muujiza. Hili jaribu la huyu mwanamke ni real, yaani ni jaribu halisi. Ni jaribu halisi na halina mantiki ukifikiria kibinadamu. Halina mantiki, linahitaji imani. Na huyu mwanamke akafanya hivyo. Akafanya hivyo. Mwanamke ambaye amefikia, sio kwamba na upungufu wa vitu, lakini huu ndio mwisho wa matumaini yake. Lakini Bwana anamwambia usiogope. Washiriki wa Nyankindi, Mungu anasema tusiogope. Tusiogope. Siwezi kuelewa changamoto ulizo nazo za maisha, ziwe ni za kiuchumi, ziwe ni za kifamilia, ziwe ni kazini, iwe ni wapi. Mungu anasema usiogope. Nifanyie mimi kwanza, nitafute mimi kwanza, nifanye kuwa wa kwanza, nifanyie mimi kwanza mkate mdogo. Sio baada ya wewe kula. Sio wewe baada ya kulipa bili zako, sio baada ya wewe kupata zaidi. Kabla ya muujiza imani yetu inapimwa. Neno la Kiebrania linalotumika hapa inaitwa alitra. Maana ya neno hili usiogope, na maana yake ni kwamba acha kuongozwa na hofu. Yaani neno lenyewe lina maana acha kuongozwa na hofu. Do not be led by fear. Hofu ya maisha yajayo. Nikifanya hivi itakuwaje? Acha kuongozwa na hofu. Imani inaanza pale ambapo hofu inaachwa. Hofu inapoachwa, imani inakuwa. Hapo kuna ukweli mkubwa. Mungu mara nyingi huomba kile ambacho huwezi kukitoa kwa urahisi. Mungu siku zote huomba kile ambacho huwezi kukitoa kwa namna gani? Kwa urahisi. Sasa kajiuliza ni kitu gani? Mungu anataka utoe nguvu zako za mwisho, tumaini lako la mwisho, rasilimali zako za mwisho. Kwa sababu gani? Kwa sababu imani hujaribiwa wakati huna vingi, una vichache. Imani huonekana wakati una kidogo sana. Ukiwa na vingi unatoa, si kwa sababu ya imani, unatoa kwa sababu una vya kutosha. Lakini imani inajaribiwa tunapokuwa hatuna vingi, una kidogo sana. Hii ndio maana ya hiyo kanuni kwamba nipatie malimbuko ya kwanza, nipatie zaka na sadaka na kadhalika. Unatoa kwanza, sio mwisho. Sio kwa sababu Mungu anahitaji, lakini kwa sababu wewe unahitaji kumtumainia Mungu. Yaani Mungu anataka tuishi kwa kumtumainia yeye. Hataki Mungu tuishi kwa nguvu zetu. Sasa kama tunaweza kujihudumia, hatumhitaji Mungu. Mungu anataka tumtumainie yeye. Kwa hiyo anatafuta vitu kutoka kwetu, si kwa sababu anataka vitu vyetu, lakini anataka tujifunze kumtumainia. Hoja ya tatu kabla na mwisho, utiifu. Utiifu huachilia muujiza wa Mungu. Utiifu. Hebu angalia mstari wa 15, tunafika mwisho hapa. Mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda akafanya kama alivyosema nani? Eliya alisemaje? Usiogope. Lakini kabla unasema usiogope, alisema ufanye nini? Nifanyie mkate mimi kwanza, halafu baada ya hapo ujifanyie wewe na mwanao. Akaenda akafanya kama alivyosema, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Kile chakula cha siku moja wakala siku nyingi. Lile pipa, mstari wa 16. Lile pipa lile La unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawa sawa neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha nani? Cha Eliya. Wakala siku nyingi, halikupunguka unga wala mafuta hayakupunguka. Sasa mnaposoma Biblia kuna wakati inabidi muwe na utulivu kidogo. Biblia inasema unga haukupunguka wala mafuta yakufanya nini? Hayakuisha. Msije mkasoma fungu ambalo liko pale, haijasema iliongezeka. Mmenisikia? Haijasema iliongezeka. Unga haukuongezeka na mafuta hayakufanya nini? Sasa namaliza hapa. Hii ndio story. Unga haukuongezeka. Msije maana kuna wakati vitu vinaongezeka. Kama yule mwanamke mjane wa kitabu cha Wafalme, hapa hakuna ongezeko hapa, ila haikupungua. Maana yake ni kwamba unachukua ule unga wa siku ile, halafu kesho unakuta unga ule ule kana kwamba jana hukuchukua unga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafuta ni yale yale, lakini ukichukua hayapungui. Ni yale yale. Kuna lita moja, lita moja haipungui lita moja. Unamimina, ukimaliza lita moja yako iko pale pale. Huo ndio unaitwa muujiza. Yaani kuna wakati unajua zamani ulikuwa na muujiza wa kiatu. Unanunua kiatu hakiishi. Maana Mungu anajua kikiisha. Tulikuwa tunaviita mini shoe. Yaani kiatu hakiishi. Maana Mungu anakitunza hicho kiatu, kinapiga miaka mitatu, kikipiga kiwe kipo tu, hakiishi, ni kimoja. Halafu kina rangi fulani, kipiga suti nyeusi kimo, kipiga namna gani kimo. Yaani kuna ile nguo ambayo haiishi. Mnazo hizo nguo? Hamnazo? Hizo nguo ipo tu. Kuna lile koti haliishi lile. Unabadilisha tu shati. Mimi nilikuwa nalo moja. Mpaka siku moja nikashangaa, afisa elimu mmoja akaja kuniomba hela. Niko form 6. Maana kila siku kuna tai na koti. Kumbe najua mwenyewe nafua ile koti saa ngapi. Liko moja tu. Alafu sasa ujue jinsi Mungu anavyotia ujasiri, akamwambia mzee, samahani tu umekuta hali yako sio nzuri leo, lakini muda sio mrefu Mungu akiniambia nitakusaidia. Alafu anasema Mungu, unamleta afisa kuniomba hela mimi mwanafunzi? Kwa sababu Mungu anaweza kukufunika. Anakufunika. Huna hela ya kununua ile mafuta expensive dada yangu. Lakini ukipaka yale mafuta Vaseline yako ile unapendeza kama wale wanaopaka mafuta ya 100,000. Anakufunika unapendeza tu. Wanashangaa unang'aa. Hapo nakuuliza wewe unapaka mafuta gani? Moyo unasema angelijua. Angelijua. Mungu amekupendezesha tu. Umenawiri na tabasamu. Watu wanafikiri nyumbani kwako kuna hela, lakini Mungu amekupatia neema. Una baisikeli yako haipati pancha hata siku moja. Una pikipiki yako haipati pancha. Mungu ameipa neema. Vitu haviishi. Au huugui. Huugui. Huna bili ya hospitali. Wewe unataka nini? Huna bili ya hospitali. Mtu mwingine anaugua, hela imekuja yote inaenda. Huku wameugua yote imeenda. Wewe umo tu. Mungu ameshajua huyu tu anahitaji muujiza. Hamna kuugua. Haugui mtu hapa. Maana akiugua hana insurance, hana bima, hana pesa, hana kazi. Unatafuta muujiza gani wewe? Hiyo ndio miujiza hiyo. Huyu mwanamke mimi nasema mafuta hayakuisha. Haisemi yaliongezeka, ila yalifanya nini? Hayakuisha. Wakala siku nyingi. Kwa hiyo maana nyingine kwamba haikujazwa mara moja na wala hakupata ghala. Ilikuwa ni muujiza wa kila siku, anasema daily miracle. Yaani kwamba matumizi yako hayaongezeki lakini maisha yanakwenda. Huko nyumbani kwa unashangaa mtu amekuja amekuletea ndizi kutoka kijijini, unakula halafu kuwa na hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine amekuja amekuletea debe moja la mchele, unakula, maisha yanafanya nini? Yanaenda. Huna hela lakini unakula. Jamani, kuna watu mnanielewa hapa? Mungu akamtegemeza, lakini imetokana ni kweli kwamba Mungu anaweza asikupe ziada, lakini hata kuacha ukose. Mungu anaweza asikupe nini ndugu zangu? Ziada, Lakini hata acha ukose. Kila siku hatua kwa hatua, kwa imani hutakosa. Na Mungu huyu ndiye tunataka kumwamini. Wapendwa, nampenda Mungu kwa sababu neno unapolisoma unasema Mungu huyu ni Mungu wa ajabu sana. Na baraka zako hizi, baraka za Mungu kwako zinaweza zisiwe kubwa sana mpaka za kutolea ushuhuda kanisani, na inaweza isionekane kwa wengine, lakini zinadumu, zipo tu siku zote. Mshukuru Mungu maana hutakosa. Mwisho nataka kufunga hivi kwa ni hoja hiyo, utume wa Mungu unavuka mipaka. Kwa nini Mungu, pale nilipoanzia, kwa nini Mungu achague mjane wa Sidoni? Ni kwa sababu upendo wa Mungu hauishii kwa walio ndani peke yake. Mwanamke huyu hakuwa Mwisraeli, hakuwa sehemu ya agano la Abrahamu, lakini Mungu alimchagua. Inawezekana wewe unatoka kwenye kabila dogo, kwenye familia ndogo ambayo haina historia na Waadventista wa Sabato, lakini Mungu kama yule anakuona. Mungu anatuma watu wake nje ya mipaka yao ili kuwafikia wengine. Eliya alivuka mipaka ya utamaduni, alivuka mipaka ya dini, alivuka mipaka ya maeneo. Wapendwa, huu ndio wito wetu kama kanisa, kufikia maeneo ambayo hayajafikiwa. Twende vijijini, tufikie makabila mbalimbali kama nilivyozungumza mara ya kwanza. Tusisubiri waje kwetu, twende kwao. Twende Sidoni, twende Sarepta, twende huko, maana Mungu ameandaa watu wake kwa ajili yetu. Lazima sisi tuende kwao. Fikiria asubuhi ya leo unaamka, unaangalia chombo chako cha unga, unapata kwamba ni kiasi tu kidogo, na hakuna akiba, hakuna ziada, hakuna salio kwenye M-Pesa, hakuna salio benki, na unategemea kuishi leo. Hapa ndipo unapohitaji imani kama yule mwanamke. Mungu anaandika hivi katika Roho ya Nabii Ellen G. White anaandika hivi kutoka kwenye kitabu cha Prophets and Kings ukurasa 131. Anasema hivi: wale wanaomtumainia Mungu kabisa watagundua kuwa yeye ni msaada wa karibu wakati wote wa uhitaji. Halafu anaandika tena katika ukurasa wa 132 anasema, utiifu wa mjane ulizawadiwa kwa muujiza wa kila siku. Alipotii alizawadiwa kwa muujiza wa kila siku na hakupungukiwa. Mungu atusaidie ndugu zangu na rafiki zangu wa Unyankindi na makanisa yote na makundi yote, wanatukasa, wanaasa, tusimsahau huyu mwanamke na somo analotufundisha kwamba Mungu anaona kila mtu mahali alipo. Imani inatangulia kabla ya muujiza, na Mungu hana mipaka, na tumtumaini yeye katika maisha yetu, na Mungu ametuita. Wito wangu asubuhi ya leo kwamba je, utamtumainia Mungu wakati ukiwa navyo vingi na wakati ukiwa navyo vichache? Kwamba utampa moyo wako na mali yako na kila kitu, ukijua kabisa kwamba maisha yako yako salama mikononi mwake, hata wakati huna kila kitu. Unapopita katika changamoto, utakumbuka kwamba Mungu hatakuacha. Mungu anakuona. Wako tayari na kwamba je, utakuwa tayari kujitoa kwa utume? Utakuwa tayari kusalimisha maisha yako na mali zako kwa Yesu? Kama hilo ndio tumaini lako na ndio kitu tunakitamani, simama pamoja nami asubuhi ya leo tunapoomba. Simama pamoja nami. Natamani asubuhi ya leo nitoe wito wa aina mbili. Wito wa kwanza, inawezekana katika mkutano wa leo kuna mtu hujawahi kubatizwa kabisa, au ulibatizwa lakini maisha yako yakayumba. Neno la Mungu linasema bado Yesu anakupenda, kwamba dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, zijapokuwa nyingi kama mchanga wa bahari, bado Mungu ana nafasi ya kukusamehe na kukubariki. Lakini kama wewe hujabatizwa pia, ukiamini, Biblia inasema yeyote anayeamini Na kubatizwa ataokoka. Na unasikia juu ya Mungu huyu ambaye haachi watu wake, Mungu ambaye habagui watu kulingana na asili zao, Mungu ambaye yuko tayari kwenda kwa mjane aliyesahaulika lakini akamtumia. Na asubuhi ya leo unajisikia kwamba Mungu ananiita niwe wake, nataka kutoa maisha yake leo, awe Bwana wangu, awe Bwana wa maisha yangu. Nataka kufanya hiyo kwa kusema, Mungu nisaidie, nataka kubatizwa niwe sehemu ya kanisa la Mungu. Kama uko hapa, nyosha mkono ili asubuhi ya leo tupate kukuombea. Kama hujabatizwa au ulibatizwa lakini unaona unahitaji kurudi kwa njia ya ubatizo, nyosha mkono wako mahali hapa. Itakuwa ni kosa la jinai kiroho kufunga mkutano wa leo bila kutoa nafasi hii. Moja ya sababu ya kukutanika hapa ni kukutanisha wewe na Mungu, kukutanisha wewe na Yesu. Na sasa kwa sababu Mungu amefunuliwa kwako kwamba Mungu tunaweza kumwamini, Mungu atakuwa pamoja nasi katika hali zote, mpatie maisha yako asubuhi ya leo. Je, kuna mtu wa namna hiyo asubuhi ya leo ambaye anasema tafadhali nahitaji Mungu anisaidie? Hebu nyosha mkono wako na tembea. Tembea hapa uje nipate kushika mkono, tuombe pamoja nawe. Tembea. Tembea. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Huko nyuma, karibu. Mungu akubariki rafiki yangu. Mungu akubariki rafiki yangu. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Kuna mwingine yeyote? Dada, kaka, mama, baba, tembea. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Nataka kumpa Yesu maisha yako kwa mara ya kwanza kwa njia ya ubatizo. Inawezekana wewe ni kijana, uko sekondari, umesikia habari ya neno la Mungu likihubiriwa siku zote na hujabatizwa. Unasema, Mungu sijui kama naweza, lakini natoa maisha yangu, nisaidie. Tembea. Tafadhali tembea. Inawezekana sio leo, lakini nataka kujifunza zaidi. Tembea. Mungu akubariki. Mungu akubariki dada yangu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Washike mkono. Shike mkono. Mungu akubariki sana mama. Mungu akubariki dada yangu. Usimwonee aibu Yesu. Yesu anakupenda na Yesu atakusaidia. Mungu anakujua, anajua ulipo, anakupenda, anakupenda sana. Tembea na mchungaji atakushika mkono. Mungu akubariki sana rafiki yangu. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana rafiki. Maisha yetu wote yalianza hivyo, hata yangu yalianza hivyo. Kuna siku nilimpokea Yesu na tangu wakati huo sijajuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maisha yanaendelea. Wewe niwaambie, kuna watu nafikiri kuwa Mkristo tena msabato ni ushamba. Hakuna. Mnaona mimi ni mshamba? Lakini ni Mkristo, si ndio? Sio ushamba, ndio ustaarabu kumpenda Yesu na kutoa maisha yako, na atakupendezesha, atakupa nguvu, atakupa matumaini. Tembea. Tembea. Hebu mgeukie rafiki yako, mgeukie jirani yako, mshike mkono jirani yako, hebu muulize, umebatizwa? Hebu muulize, umebatizwa? Amesemaje? Amesemaje? Na usiseme uongo kanisani. Umebatizwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Kama hujabatizwa, hebu mwambie, nitakusindikiza, nitakuombea, nitakuwa pamoja na wewe. Njoo twende. Njoni wote. Njoni wote, hata kama sio unayebatizwa, lakini msindikize rafiki yako. Msindikize, msindikize, msindikize. Usiondoke hapa bila kutoa maisha yako kwa Yesu. Inawezekana ndio siku yako ya mwisho, ndio nafasi ya mwisho. Njoo, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Tafadhali tembea. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Ninaamini kuna mtu hapa, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana dada yangu. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Wengine endelea kuomba. Kuna mtu ambaye wokovu wake ni leo tu. Ni leo tu. Ni leo. Usisisite katika njia mbili. Mpe Mungu utukufu, mpatie Yesu maisha yako. Mpe Yesu maisha yako leo. Wito wa pili. Ninatamani kuita watu mchana wa leo ambao wanasema, Mungu, naomba uniandae kuwa mlei mwinjilisti. Nataka kwenda kupeleka habari njema ya wokovu kwa wengine.
Nataka kuwa mlei mwinjilisti au nataka kuwa mchungaji. Mungu nisaidie nikufanyie kazi yako. Inawezekana wewe ni kijana bado uko shuleni, inawezekana wewe ni mfanyabiashara, inawezekana wewe ni mjasiriamali, ni mwanamke au ni mwanaume, lakini unasikia Mungu anasema anataka kutumia kwenda kuwa mlei. Tembea. Na mimi nitashuka hapa. Tembea. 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 Mungu akubariki rafiki. Na nimekuona umeshaanza kazi tayari. Mungu akubariki sana. Nimekuona umeshaanza kazi tayari. Wale ambao wanasikia wito wa kwenda Sidoni, wa kwenda hayo maeneo tunayozungumza, akajifunze wapi panawasha ili aguse mioyo ya watu mahali panapowasha. Ni mwanamke ni mwanamume, tembea. Lakini inawezekana hutaki kwenda mwenyewe, lakini unasema mimi nataka kuwekeza kwenye utume, nitatumia rasilimali zangu kupeleka injili. Na wewe tembea. Kuna wale watakao kwenda wenyewe kwa miguu, lakini kuna wale wanataka kwenda kwa rasilimali zao. Tembea pia na wewe njoo. Tembea na wewe njoo. Unataka kupeleka rasilimali zako kwenye utume, tembea pia na wewe. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Tembea. Tembea. Pastor Mandago, jiandae kuomba kwa ajili ya kundi hili. Jiandae kuomba kwa ajili ya wale waliotoa kwa ubatizo, na jiandae kwa wale wanaojitoa kwa ajili ya uinjilisti na kwa ajili ya uchungaji. Vijana, Mungu awabariki sana. Sasa wale ambao wanajitoa kwa ajili ya uinjilisti, mkae upande huo, mstari huo kutoka kwa Pastor Mbwambo hapo, mkae upande huo, na wale wanaobatizwa wakae upande huo. Karibu Pastor. Sitatumia muda mrefu sana, lakini niwaombe. Wangapi washiriki wanasema tutaombea hawa waliojitoa siku ya leo na utaendelea kutengeneza kazi ya Mungu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Na Mungu asikie maombi yenu. Mungu alete furaha na amani katika nyumba zenu. Na Mungu alete baraka tele katika kazi ya mikono yenu, katika mashamba wale mnao, wakulima, wafugaji, wafanyabiashara. Mungu awabariki sana. Ninawaombea baraka na Mungu aendelee kusikia maombi yenu. Karibu Pastor apate kuomba.
Tuombe. Baba yetu mwema uishie mbinguni, mtumishi wako mchungaji mwenyekiti wetu Caleb Migombo umempatia maneno ya kuzungumza nasi katika siku hii ya leo. Tumeyapokea na tuko tayari kufanya hivyo kwa neema yako. Endelea kumpa hekima na maarifa zaidi. Wakati mwingine umpe maneno yaendelee kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Jina lako litukuzwe milele. Katika mchana huu tumesimama kwa sababu wewe umetuita. Tuko tayari, tutumie utakavyoona kila mmoja wetu, hasa unapoendelea kuzungumza na kila mmoja wetu ndani ya mioyo yetu, tufanye kuwa wepesi kukubali kukutumikia kwa mali, kwa nguvu zetu na kwa muda wetu. Tuwe tayari kuondoka kazini. Siku moja utakapokuja, nina hakika ya kwamba kila mmoja utamuuliza ya kwamba amefanya kitu gani. Kwa maneno haya tutayarishe kutoa majibu mazuri katika maisha haya, ili siku utakapokuja tukubalike katika ufalme wako. Asante kwa sababu neema yako inaendelea kuwa pamoja nasi. Lakini pia mchana wa leo wapo vijana wako, wako watoto wako ambao leo wako tayari kubatizwa. Jina lako litukuzwe. Tunawaombea ombi la pekee kwao, tembea pamoja nao. Watakutana na majaribu baada tu ya ubatizo. Pengine majaribu yatatoka kwa marafiki zao, pengine majaribu yatatoka kwa ndugu zao, pengine majaribu yatatoka kwa majirani, pengine majaribu yatatoka mahali popote, wakidhihakiwa, wakitukanwa, wakiwekewa misimamo kadha wa kadha ili wakane imani yao. Kwa jina la Yesu, mchana wa leo watakapokutana na hayo wayashinde kwa jina la Yesu.
Mchungaji Panga atakapokuwa akifanya ubatizo huu, tunaomba Roho kutoka mbinguni katika maji yale yakalete mabadiliko ya pekee kwa vijana hawa wakijiandaa kwa ajili ya ufalme wako. Asante kwa sababu utafanya hivyo. Lakini pia kuna kundi la watu wako ambao wako tayari kukutumikia katika uinjilisti. Tunaomba wape Roho wako, wape uwezo wa kuongea, wape uwezo wa kulishawishi neno lako kwa watu wako, ili siku moja kupitia kazi yao wengi wakapate nafasi ya kuingia katika jiji la ufalme wako. Sante sana kwa ajili yao, wape nguvu, wape muda, wape mali, wape akili, wape hekima, wape ujuzi wote kwa utukufu wako, ili kile watakachokuwa wakikifanya kwa kusudi la kazi yako kikapate baraka kutoka mbinguni. Lakini mwisho, sisi washiriki, naomba pia ututumie. Ni kipindi cha mwisho sana hiki. Lete roho ya kuamka ndani yetu. Hata kama kuna wakati fulani tunachukulia tu poa haya, hapana, sio wakati wa kuchukulia poa haya, ni wakati wa kuchukulia serious kazi yako, maana muda umekaribia. Tusije tukajikuta tumeachwa nje kwa sababu ya kutokufanya kazi yako. Lakini mchana wa leo kupitia neno hili.